Najua hili ni jambo ambalo music directors wengi hawataki kuliongelea na wala hawalipi kipaombele kwenye kazi zao. Lakini oya, storytelling ni device muhimu sana ya kufanya watu waweze kuirudia na kuifurahia kazi yako ya kifilamu mara kwa mara. Yaani inakuwa haichoshi kwa sababu kuna mambo yanakuwa yanaendelea mbali ya mtu kuimba na kukaa kwenye set kali. Nyimbo nyingi za mapenzi zinakuwa na hadithi au visa vinavyoweza kutengenezewa story. Hivyo video director anakuwa na hiyo silaha katika arsenal yake, ni vile tu wengi hawajui wanayo. Mwisho wa siku wanaishia kuwekeza nguvu kubwa kwenye set design kali na utundu mwingi wa kushoot na kuedit pekee. Mambo vipi? Mimi ni Tom Johns, karibu katika Sinema Somo. Katika video hii tunaenda kujifunza baadhi ya mbinu tunazoweza kuzitumia kufanya storytelling ya video za muziki kwa kupitia video ya Barnaba Classic akiwa amemshirikisha Mbosso. Wimbo unaitwa Hunitaki. Storytelling katika music videos kwa asilimia kubwa inaendana na short film, yaani filamu fupi. Unakuwa hauna haja ya kuonesha background ya wahusika au namna huwa wanaishi. Ni tofauti na filamu ndefu ambayo huonesha hayo yote kabla ya kufikia lengo la muhusika mkuu. Unapoanza video yako ni muhimu kwa kuanza kuonesha lengo au kwa lugha nyingine want au goal au desire ya muhusika mkuu. Ikiwa tayari umezingatia nini kinaimbwa, story ya video hii inaanza kutuonesha muhusika mkuu, yaani shujaa, akiwa na lengo au takwa. Wote tunamuona akiwa anataka kurudiana na mpenzi wake ambaye anakuwa analeta pingamizi na kumfanya awe mpinzani kwa lengo la shujaa wa story hii. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Ili kitu tukiite story, kunatakiwa kuwe na drama, yaani shujaa anataka kitu fulani ingawa anapata vikwazo kukipata, na sio kuonesha matukio ya nyakati na sehemu mbalimbali bila ya kuwa na maana yoyote au athari yoyote kwa mtazamaji zaidi ya kuongeza idadi ya clips katika video. Kama John Truby alivyotuambia katika kitabu chake cha The Anatomy of Story, once a character has a desire, the story works on two legs, acting and learning. Yaani pale muhusika anapokuwa anatakwa, story inatembea kwa miguu miwili, ufanyaji na kujifunza. Director wa video hii Jose amejitahidi kuonesha ni nini muhusika mkuu anafanya ili kupata kile anachokitaka. Shujaa kuwa na lengo au takwa bila ya kulifanyia kazi, bali kusikitika tu, nayo inakuwa sio sawa. Anatakiwa afanye jambo lolote ili kuweza kupata anachotaka. Tunamuona shujaa wa video hii akijaribu kumpigia mpenzi wake simu bila ya mafanikio. Baada ya hapo anafanikiwa kukutana na mpinzani wake, yaani mpenzi wake ambaye anataka warudiane. Anambembeleza lakini afanikiwi, kwani mpenzi wake anampuuzia na kwenda zake. Director Jose alikuwa anaweza kufanya kama wengine wengi ambao huonesha shujaa akisikitika tu na kunywa pombe kutokana na magumu anayopitia. Lakini yeye akamfanya shujaa awe active kwa kuhangaikia anachokitaka vile awezavyo. Baada ya kuhangaika, yaani acting, shujaa anaonesha amejifunza kitu, yaani learning. Na katika video hii shujaa amejifunza kuwa hawezi kumpata tena mpenzi wake kwa mbinu alizotumia. Hivyo tunakuwa bado tunataka kujua atamaliza vipi hili jambo lake. Baada ya kutoka hapo, tunaenda kwenye hatua inayoitwa setup. Ingawa tunamuona shujaa wetu akisikitika, inakuwa haitoshi kutufanya tuweze kuelewa vizuri anachopitia na kuumia naye. Na hapa director alifanya kazi nzuri zaidi baada ya kutuonesha ni mazuri yapi aliyapitia muhusika na yule anayemtaka. Hizi nyakati za furaha alizokuwa nazo mwanzo kabla na huyu mpenzi wake ambaye ndio mpinzani wa lengo lake, zina athari kubwa sana kwa mtazamaji na ndio zinazalisha maumivu makubwa pale nyakati mbaya zinapofika. Sehemu hii ndio maana inaitwa setup, yaani inatuandaa na stori nzima kwa kutuelewesha zaidi kuhusu maisha ya kawaida ya muhusika kabla ya kupata matatizo. Mara nyingi huwa inawekwa mwanzoni katika mtiririko wa stori na mara chache huwekwa katikati, kama director Jose alivyofanya katika video hii. Kuweka setup mwanzo, katikati au mwisho unaamua wewe, ili mradi tu uweze kugusa watu kihisia na kuwafanya wamuelewe vizuri muhusika wako.
Baada ya kutufanyia setup na muhusika kupitia mambo kadhaa kujaribu kufikia kile anachokitaka, mwishowe tunamalizia na the battle. Kwa kuwa tayari tumeona thamani alichopoteza, nini anataka, kipi amefanya kukipata tena na matokeo yake, tunakuja kuonesha hitimisho la hayo yote kumuhusu shujaa wetu. Kama John Truby alivyoandika katika kitabu cha The Anatomy of Story, the battle is the final conflict between hero and opponent and it determines which of the two characters wins the goal. The final battle may be a conflict of violence or a conflict of words. Yaani, pambano ni mgogoro wa mwisho kati ya shujaa na mpinzani, na nani kati ya hao wahusika atafanikisha lengo lake. Pambano la mwisho linaweza kuwa ni mgogoro wenye mashambulizi ya mwilini au mgogoro wa kutumia maneno. Katika video ya Hunitaki, director Jose akaamua kutumia mgogoro wa mashambulizi ya mwilini. Tena ukizingatia hii ni video ya muziki na sio filamu. Watazamaji tunataka tuone na sio watu waongee. Hivyo shujaa wetu anamvizia mpenzi wake katika moja ya majumba ya sinema, anachukua bastola na yule mpenzi wake anapotoka kwenda maliwato, shujaa wetu anamvamia na kumbana ukutani akiwa na silaha mkononi. Device ya ziada ambayo aliitumia director Jose katika kuhitimisha filamu hii inaitwa twist. Yaani, director aliamua kucheza na matarajio ya watazamaji kwa kupita njia wanazozijua na kuwaandalia majibu walioyazoea, lakini mwisho wa siku anawageuka na kwenda kinyume na vile ilivyozoeleka. Ni wazi ukiwa unafuatilia stori hii unategemea labda shujaa angemuua mpenzi wake, lakini badala yake anajiua yeye mwenyewe kwa kujipiga risasi ya kichwa mbele ya mpenzi wake. Eneo hili linasisimua na halisahauliki kabisa katika kumbukumbu za mtazamaji. Hivyo tukiwa tunaandika stori za video zetu ili kuweka ladha na kuifanya stori isisahaulike, ni vizuri tukaandaa watu na majibu walioyazoea katika matukio fulani, lakini mbele tunawageuka kwa kufanya kinyume na matarajio yao, yaani twist. Baada ya kutazama hayo yote na kuweza kufurahia stori ya video hii, tunakuja katika kipimo cha Somometer. Kwa kuzingatia misingi ya storytelling, uongozaji na uigizaji, Somometer inasoma alama 4 kati ya 5 kwa video hii ya Hunitaki. Kumbuka kusubscribe kwa ajili ya video zijazo nzuri kama hii. Pia like video hii na kuweka komenti yako kwa ajili ya kuchangia mawazo au lolote lile. Hadi wakati ujao, mimi ni Tom Johns. Bye bye.